Dkt. Mwinyi amesema hayo katika kongamano la kimataifa la 22 la World Travel and Tourism Council Global Summit lililofanyika jijini Riyadh, Saudi Arabia, ambako amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Jumuiya ya kimataifa inazungumzia juu ya kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira ya dunia. Kila siku zinavyokwenda tunaona kuna athari kubwa za kimazingira. Kwa hivyo dunia imeamua kwamba sasa tujitahidi kila mmoja wetu atumie nishati mbadala ambayo itapunguza athari za kimazingira. Na hiyo ni tunayoita renewable energies. Ziko za aina nyingi, lakini kwetu sisi tumeanza kuzungumza juu ya kuanzisha umeme unaotokana na jua.
Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inategemea pato la nchi kwa asilimia 32 katika sekta ya utalii na kuongeza kuwa ukuaji wa sekta hiyo unategemea kuwavutia wageni wenye uwezo mkubwa wa kipato ambao watatumia fedha zaidi pamoja na kulinda rasilimali za bahari na uchafuzi wa mazingira.
Lakini kubwa kuliko yote ni swala zima la jinsi gani tutaweza kuufanya utalii uwe endelevu. Maana leo mahoteli mengi yanajengwa, watalii wengi wanaingia katika nchi mbalimbali, lakini ni muhimu kuhakikisha kwamba hayo mambo hayaathiri mazingira, hayaathiri uendelevu wa utalii. Kwa hiyo tumezungumza na tumebadilishana mawazo juu ya namna gani bora ya kufanya utalii wetu uendelevu. Moja katika mambo tuliyozungumza ni kwamba kuna umuhimu wa kufanya utalii wetu uwe ni utalii wa gharama, yani watalii wanaokuja wawe ni wale wenye uwezo mkubwa badala ya kuwa na watalii wengi ambao wanatumia pesa kidogo sana.
Mapema akifungua kongamano hilo, Waziri wa Utalii wa Saudi Arabia Bwana Ahmed Al-Khatib amesema anatarajia majadiliano ya kongamano hilo yataleta njia sahihi za kutatua changamoto za utalii, usafirishaji na mazingira kwa ujumla. Kongamano hilo la 22 la World Travel and Tourism Council Global Summit limehudhuriwa na viongozi kutoka mataifa mbalimbali duniani. Limeongozwa na mwandishi wa habari nguli nchini Marekani wa CBS Peter Greenberg, ambaye ndiye aliyekuwa mtayarishaji wa filamu ya Royal Tour Tanzania ambayo imejizolea umaarufu mkubwa duniani. Ni Hamis Wali wa ZBC.